If the church does not change its strategy and go back to God, the presidency will stay the same and the chaos will remain the same. We have a president in power. We pray for him and we pray for the opposition and those in power to come together, sit down, have one understanding. They agree, then nchi iendelee na iendelee kwa amani. That is my position. Because, do you want to know what is going to happen? Do you want to know? With or without maandamano, there is no change of power very soon. Nimewaambia mimi sitaongea tena. Maandamano, if we don't seek God, maandamano haitaisha. Zitaendelea for the next 4 years kama hatutarudi kwa Mungu. Ache mikutano ya siasa, irudi madhabahuni kwa Mungu. Maandamano hayataisha taifa hili for the next 5 years mpaka election. Number 2, there is no change of power. Ufungue server, usifungue server, the presidency will stay the same. And if the church does not change its strategy and go back to God, the presidency will stay the same and the chaos will remain the same. Those in authority, those in opposition must look for preachers who will tell them nothing but the truth. Then the country will have peace. Sio wale watawaambia nyimbo ambazo wanatamani kusikia. That is what God says. You are not going to have a new president soon. The one in power will remain in power. And if the church does not change its strategy, chaos you saw last week will continue for the next 4 years. Because those who have turned the country into chaos and anarchy na moshi kila siku is not President Ruto nor Mheshimiwa Raila. It is the church that has divided the nation into two. Mimi nimemaliza. I've told you where we are heading to. I will only pray for my country. I repeat, you are not going to change leadership for the next 4 years. The one in power will stay in power. He's not going to die. He will be in power. And the oppositions will never relent. So chaos will continue and leadership will continue until the church changes its strategy, number one. Number two, those in leadership and those in opposition, they should seek people with God's voice. Yule ambaye hatamwambia maneno ya unafiki, atamwambia mheshimiwa kiongozi wa upinzani, this is the voice of God. Na mwingine atamwambia mheshimiwa rais, this is the voice of God. That is a true minister of the gospel. Niliwaambia kanisa linastahili kuwa neutral. Kanisa lisiegemee upande wa opposition na upande wa serikali. Kanisa libakie neutral, iombee viongozi. Nilisema hiyo, si ndio? Yes.
Kanisa likagawanyika, wanaoombea opposition walienda wakaandaa mkutano, si ndio? Wanaoombea serikali walienda wakaandaa mkutano na serikali. Wanao support serikali walienda wakaandaa mkutano na serikali. Wanao support opposition pia walienda wakaandaa mkutano na opposition. Saa hii nchi inachomeka. Hawa wanasiasa wataenda kanisani? Wataomba ushauri wa wachungaji? Sababu wachungaji hawana msimamo. Wengine wanasema Mungu amechagua Raila, wengine wanasema Mungu amechagua Ruto. Kanisa likagawanyika katikati. Hivi sasa si nchi inaungua? Si inachomeka? Nyinyi kanisa mko na kinywa cha kuongea sasa, utawaambia nini? Ukiongea atakwambia wewe ni wa Azimio, si ulikuwa na wao jana? Ukiongea atakwambia wewe ni wa rais, unakuja kuniambia nini? Ulisema Mungu wako ni wa Azimio, mwingine Mungu wako ana support rais. Ambapo kanisa, the church should remain neutral. That is the house of refuge. The church should give a true prophecy of what is going to come fearlessly and advise leaders. Now, hakuna kiongozi anaweza kusikiza kanisa because the church is as rotten as the society. Sasa kiongozi awe wa upinzani akihitaji ushauri hawezi kuenda kanisani. Si wachungaji ni wale wale tu wanaimba kwa mkutano wangu. Serikali hawezi kuenda kwa church. Si ni wale wale wachungaji waliniambia ni Raila ama ni mimi. Sasa we don't have God's position. Now niliwaambia tukifuata hiyo barabara tutachoma nchi. Inachomeka. Kanisa sehemu moja ilisema our choice is Azimio na Mungu amesema. Si kanisa ilisema hivyo? Na kanisa sehemu nyingine imesema our choice is president na Mungu amesema. Sasa kanisa likagawanyika, na nikamwambia ni uchungu, tutakuja kuingia mahali pabaya. Kanisa yatakana ibakie mahali ikiwa nchi inaungua, viongozi hao wanaweza kuuliza tuelekee wapi? Sasa nchi yangu inachomeka. Niliwaambia, nilisimama hapa nikaambia kanisa, hiyo barabara si nzuri, nchi itachomeka kama 207. Ezekiel akawa mbaya. Ninaongea nikiwa nimeshika hii bendera, sitaongea kuhusu hii nchi, sitaongea tena. Nitaomba Mungu anipe jumbe kwa ajili ya mataifa ambao wanataka ujumbe huu. Nchi yangu nimenyamaza mpaka siku ile mtatafuta Mungu. Niliwaongelesha before election, nikawaongelesha after election, nimewaongelesha wakati mna kanisa linagawanyika ikienda huku, nikaona kanisa ikifanya mkutano na opposition, na bishop anasema Mungu alisema ni huyu, and there was a president in power. Kanisa ikisema sio rais, ni huyu. Nikaona kanisa ikiwa upande wa rais, badala ya kupeana ushauri wa kufaa, inasema yule mwingine ni mchawi, na huyo naye sema ni mchawi, ako na wafuasi pia mamilioni. Kanisa halijagawa taifa, ambao kanisa yatakana iwe mahali patulivu, viongozi waje asubuhi, mchana, jioni, usiku, waulize Mungu anasemaje, na kiongozi wa dini aambie nenda umuite mwenzako yule anayekupinga, tukae faragani tuongee, ili nchi iwe na amani, kuwe na maendeleo. Hiyo ndiyo sauti ya kanisa. Sasa walifanya mkutano na wanasiasa wote. Hii bendera inaungua sasa.
Kanisa limejificha, haliongei. Liko wapi nguvu ya kanisa ile iliyokuwa inafanya nao mkutano upande wa Azimio na upande wa serikali? Kwa nini mmenyamaza? Kama kuna mtu ameingiza nchi hii kwa moto, kanisa. Vile vile walivyoingiza motoni 207. Nilisimama hapa nikaambia hiyo barabara si nzuri. The church should stay out of politics and political meetings so that when there is fire like this, our leaders, our fathers, our sons and our brothers who are political leaders can turn to God who is impartial. Sio Mungu anayesimama kwenye mkutano wa mwanasiasa anasema sio yule mwingine ni shetani, alafu mwingine pia anasimama upande huo anasema rais sio huyo, rais sio huyo. Why did you say that? While your Bible says anyone in power has been ordained by who? God. Why did you say rais sio huyo? And you know what your Bible says. I told you, I'm summarizing, and I told you I won't talk until people turn to God. Mimi sitaongea. Na naongea nikisema nikibeba hii. Last year niliwaambia we are going to have elections peaceful and nobody will look at his tribe. And I told you the one you don't expect to win will win. Hata usiponiambia ninajua it turned out to be true. Nobody expected the current president to win. Si ndio? Yes. And I told you after elections ndio problems zitaanza because both parties do not understand the voice of the people. They never listen to them. And now we are in problems.